Watanzania wametakiwa kutumia fursa ya kuwepo kwa nishati ya gesi na mafuta nchini kama rasilimali kubwa inayoweza kuwatajirisha na kujenga uchumi imara wa taifa. Wito huo umetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Norway, Borge Brende,
Thousand billion US dollars.
wakati aliposhiriki kwenye jukwaa la nishati lililoandaliwa na kampuni ya Statoil lenye makao makuu yake nchini Norway. Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Charles Mwijage ameishukuru nchi hiyo kwa kuendelea kuisaidia Tanzania katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mtambo wa kubadili gesi asili kwenda kwenye kimiminika utakaogharimu dola bilioni 30.
Kutengeneza gesi LNG plant, liquefied natural gas plant. Huo ni mtambo ambao utachukua gasi asilia na kuigeuza katika hali ya vimiminika kama maji na kusafirisha kwenda sokoni. Gesi tulionayo sisi ili uipeleke sokoni lazima uwe katika hali ya maji, na mtambo huo tunaopaswa kujenga ni mtambo wa kinamna. Mradi ule unagharimu dola bilioni 30, yani kama bajeti za miaka 2 za nchi hii.
Mwijage pia ameiomba Norway kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kwenda kujifunza masuala ya gesi na mafuta na wakati mwingine kuleta wataalamu nchini.